Lakini tuwakumbushe viongozi, tuna muda mrefu hatujasomea mapato na matumizi ya kijiji ambayo natakiwa tuletee mezani. Jambo la kwanza kabisa ni watu ambao waliwahi kushika mizinga serikali ya kijiji, mizinga 60 ambayo walishika 2015, 2016. Tuliwahi kukaa ndani mkutano huu tukasema watu wenye mashamba makubwa kutoka nchi hii waliolima watachangia kila mwenye shamba shilingi 50,000, na watu walichangia. Tunaomba walipata shilingi ngapi na ziko wapi? Lingine, ushuru wa ng'ombe. Watu wanapeleka ng'ombe mnadani, wanapeleka mbuzi, viongozi wanachukua mishahara, yani ushuru wa ng'ombe na mbuzi. Tunaomba ili watu waambie vizuri hizo fedha ziko wapi na ziko na nani.
Lakini tunashangaa leo miradi yetu ya maji hela hajawahi kusomea hata siku moja. Mimi maoni yangu, hii kikao naona sasa hivi ni saa 12. Tunaomba ngazi ya juu aliyokuja kutoka wilayani, kama nyinyi kuna mwisho wa kikao, hii ndio mwisho wa kikao. Sisi hapa tunataka hela yetu aliyopotea. Tumeongea mara mingi sana, wamekuja mkuu wa wilaya, amekuja nani? Sisi hapa tunaongea hii kijiji yetu, tutaongea mpaka lini?
Wamekula hela ya maji ya miaka 3.5. Ndio maana amejificha na viongozi hawa wanawatetea. Wamekula hela wote. Zungumzia hii hali, kamati yote ya maji ingewekwa ndani chini ya ulinzi.
Kamati ya maji, nadhani mmesikia mlivyolalamikiwa. Mmesikia? Wao nyie tutaondoka na nyie. Tuko pamoja. Mtendaji na mtendaji mstaafu kwa wapi? Ungekuwa unasema mtendaji mstaafu kwa wapi?
Mtendaji alikuwa kata yeye.
Mtendaji yuko wapi wa kijiji?
Tunaondoka na nyie tukiamini kabisa kwamba tutapata majibu, lakini wananchi wamechoka na hatuna jinsi. Ndio maana kamanda wa PCB akasema tunaongozana na kamati hiyo ya maji wote, lakini akiwepo na mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji, mimi nilikupigia simu juzi nikikuhitaji uje ofisini kwangu, kwa sababu tayari malalamiko yako ofisini kwangu. Matokeo yako uliponiambia unakuja ukazima na simu yako. Nikajua sehemu sahihi ya kuja kukupiga pingu ni hapa kwenye kikao. Kwa hiyo wananchi ni wanawaomba, wakati tunaendelea kufuatilia haki zenu kwa mujibu wa sheria, msiamaki, muwe watulivu, kwa sababu inawezekana sasa mkapata majibu sahihi kutoka kwa serikali. Awali tu mimi naona hawa kama wakosaji. Tunapoenda kwenye upelelezi, kwenye kutafuta ushahidi unaounganisha na kosa, tunategemea kuhakikisha kabisa kwamba haki ya wananchi wa Kinuo inapatikana.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.